Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Asante sana ndugu mtangazaji. Habari za jioni?
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni nzuri, habari za hapa studio.
Salama.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu, kwa wale wote ambao mnatufuatilia kupitia 103.3 FM, Living Water FM hapa Mwanza, lakini wale wanaotufuatilia kule Mbeya na nyanda zote za juu kusini kupitia Adonai FM Radio 101.7 MHz. Wote tunawakaribisha, na wale mnaotufuatilia kwa njia ya mtandao kupitia Facebook na mitandao mingine kama YouTube Living Water Plus, tunawakaribisha sana na Mungu awabariki. Na kwa sababu ya muda wetu kwenda, basi tumuombe Mungu kwa ajili ya kipindi. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu na siku hii njema ambayo umetupa, umetuleta katika madhabahu yako hii ya hewani, ili Baba tukapate kuweza kulinena na kulisikizisha neno lako kwa watu wako. Baba, ninaomba nguvu yako ya neno ikapate kuweza kuambatana na kila mmoja anayesikiliza. Maana umesema wewe ulituma neno lako nalo waponya mataifa na kuwatoa katika maangamizo. Neno hili likafanyike kwa baraka, likafanyike kwa msaada kwa kila mmoja anayelisikiliza popote pale ambapo anatufuatilia kwa njia ya redio ama Facebook ama YouTube, popote pale Baba anapotufuatilia na kusii, mkono wako wenye nguvu ukapate kuweza kuhusika naye, na Mungu ukapate kuweza kumgusa na kuweza kubadilisha maisha yake kabisa, aliyefungwa akapate kufunguliwa na kuwekwa huru. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Amen.
Basi msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mzuri, na kwa wale wote ambao mnatufuatilia kwa njia ya mtandao, basi tunawakaribisha sana. Ninamwona hapo Nabii Kijana anatufuatilia popote pale ulipo, mtumishi wa Mungu Nabii Kijana, Mungu akubariki, na wengine wote ambao wanatufuatilia, Mungu awabariki.
Amen.
Tutasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14 kuanzia mstari wa 23 mpaka mstari wa 27. Yohana sura ya 14 mstari wa 23 mpaka mstari wa 27. Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Nayo ndiyo niliyowaambia hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawachieni, amani yangu nawapa, na niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema mstari wa 27, amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapeni. Na anasema niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunataka kujifunza somo fupi usiku wa leo ama jioni ya leo linalosema Mungu anavyotoa ni tofauti na wanadamu wanavyotoa. Utoaji wa Mungu ni tofauti na utoaji wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Utoaji wa Mungu ni tofauti kabisa na utoaji wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali hapa tunaona Yesu Kristo anasema amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapeni. Na anasema Nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo, au niwapavyo mimi si kama ulimwengu uwapavyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini hapo mwanzoni tumeona Yesu akiwaambia wanafunzi wake kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu, na mimi na Baba tutakuja kwake na kuweka makao ndani yake na kujidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini anaendelea kusema mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hayo ndiyo aliyowaambia wakati hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani yangu nawachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu uwapavyo au utoavyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anavyotoa, utoaji wa Mungu ni tofauti sana na utoaji wa wanadamu, na Mungu anavyotupa ni tofauti na wanadamu wanavyoweza kutupa. Unaweza kuona kwamba mwanadamu unapokuwa katika hali ya matatizo, labda unaumwa kansa, mwanadamu anajaribu kukucomfort, kukupa amani. Lakini amani ile anayetoa mwanadamu ni tofauti sana na amani ambayo inaweza kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtu kama anaishi ana kansa anakuwa hana amani.
Amen.
Mtu aliye na kansa hana amani. Mtu ambaye ana maumivu kwenye mwili wake, labda hawezi kuzaa, hana amani.
Amina.
Na mwanadamu atajaribu kufanya kila njia ili kumrudishia au kumpa amani mwanadamu mwenzake au mwanadamu mwingine. Atajaribu kwa kila namna ili aweze kuhakikisha yule mwanadamu mwingine yeye naye anapata nini? Anapata amani. Kama ukiwa na kansa, basi watajaribu kukuchoma kwa mionzi, kwanza watakupa dawa na nini, lakini hatimaye kadri ile hali inavyozidi kuwa mbaya, kansa inavyozidi kuwa mbaya, basi wataamua wasema basi wacha tumchome kwa mionzi kidogo, na hatimaye watakuchoma kwa mionzi. Lakini yote hayo yatakuwa yanafanyika ili wajaribu kumrudishia mwanadamu fulani amani. Wanajaribu kumpa amani ambayo imepotea kwa sababu ya ule ugonjwa au ya yale mateso ambayo yanampata. Kwa hiyo wanajaribu kumuondolea shida kwa kumchoma kwa mionzi. Lakini wakati mwingine watu walivyochoma mionzi labda mara ya kwanza, mara ya pili, ndivyo sasa ilionekana kwamba hawawezi kupona tena, kwa sababu kuna baadhi ya vitu kadri unavyochoma mionzi vinaharibika katika mwili ambavyo huwezi kuvirudishia tena. Unaweza kuwa na kansa na wakasema basi ili kumsaidia huyu mtu asije akafa, angalau na yeye abaki na amani. Wanaweza kuamua madaktari kwamba acha tukiondoe hiki kizazi. Kwa hiyo wanaking'oa kizazi kizima, kwa maana ya kwamba kizazi kikishang'olewa hauwezi kuzaa tena. Sasa hauwezi kuzaa tena, na hivyo badala ya kubaki na amani, ndio wamekusalimisha, umekuwa mzima, lakini matokeo yake unaachwa ukiwa na huzuni, unahuzunika. Sasa mwanaume anataka mtoto na mawifi wanataka mtoto, mama mkwe anataka mtoto na wewe mwenyewe unataka mtoto.
Amen.
Kwa hiyo wakati wote unakuwa kweli ni mzima, lakini hauna amani. Wanadamu wanafanya vizuri wa kujaribu kumsaidia huyu mtu asije akafa, wamrudishie labda amani kwamba unahangaika, unaumwa na huku na kule, wanakurudishia amani kwa kuondoa kile kizazi. Sasa watu wengi tunafanya makosa haya ambayo leo Kristo Yesu na Roho Mtakatifu anajaribu kutucorrect ama kutusahihisha ili tuweze kuenenda vizuri, ili wakati wote tunapokwenda mbele za Mungu tujue kwamba tunakwenda kwa Mungu aliye na uwezo wote, tunakwenda kwa Mungu aliye na nguvu zote, na usijaribu kukompea ama kulinganisha utatuzi wa matatizo unaotokana na Mungu na utatuzi wa matatizo ambao unatokana na wanadamu. Wanadamu utatuzi wao wa matatizo ni tofauti sana ukilinganisha na Mungu. Na ndio maana Biblia inasema katika Isaya sura ile ya 55 kwamba njia za Mungu si njia zetu, njia zake ziko juu sana. Njia zake ziko juu sana. Yeye Mungu akiamua kukurudishia amani, anasema nalikuja ili wao na uzima kisha nao tele. Anapokuponya hakuondolei kizazi, eh? Yaani huwezi kwenda kwa Mungu kwamba unataka kupona ili upate amani, eh? Kwamba nimekuwa sina mtoto sasa upate amani ya kuwa na mtoto halafu tena kizazi kinaondolewa. Hapana. Yeye akisha kuja anakuponya, yani unabaki na kizazi chako lakini unapona na unakuwa mzima kabisa.
Amen.
Ukisoma sura ile ya Isaya sura ile 55, Isaya sura 55 mstari ule wa 8, Biblia inasema maana mawazo yangu ni si mawazo yenu, eh? Wala njia zangu wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu si juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina, amina.
Njia za Mungu ziko juu sana kuliko njia zetu, na mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu. Kwa hiyo hata utatuzi wa matatizo, vile anavyotafuta solution, anatafuta ufumbuzi wa tatizo fulani, tusiwaze kwamba Mungu naye anatafuta ufumbuzi kama tunavyotafuta wanadamu. Na ndio maana watu wengi sana wanakwama, kwa sababu wanapomwendea Mungu, wanamwendea Mungu kana kwamba wanamwendea mwanadamu, na wanatarajia kuona Mungu yeye naye akitatua matatizo yao kama vile wanadamu wanavyoweza kutatua.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ili uweze kuchimba dhahabu kwa mfano, unahitaji mitambo mingi, uwe na hiki, uwe na kile, uwe na hiki, uwe na kile, vitu vingi sana ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Na unaweza ukahangaika, mashine zinachimba chini ya maduara, wengine wana magari makubwa wanaita madampa, maroli yale makubwa yanasomba ule mzigo yanapeleka mahali fulani, yale mawe yanaenda kusagwa, Lakini ili hatimaye unatoka katika maji. Kwa mfano akasema kwenye maji vijae viumbe vya kila namna, vikajaa samaki wa kila namna, na majoka mengine yako kwenye maji na vitu vingi mbalimbali. Lakini mwanadamu hawezi kusema, mwanadamu hawezi kusema tu. Mwanadamu ni lazima afanye kazi fulani, na kazi yote wanadamu tunaoifanya ni kidogo sana, yani uwezo wake uko chini sana ukilinganisha na uwezo wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa watu wengine huwa wanakwenda mbele za Mungu, anasikiliza kama neno hivi, anasema nina matatizo, lakini mawazo yake bado yamemtuni ama yanawaza kana kwamba mwanadamu naye yeye naye anaweza akatoa tu majibu kama anavyotoa Mungu. Mungu anavyotoa majibu yake, majibu yake yako juu sana, njia za Mungu ziko juu sana. Na ndio maana tunahitaji tu imani ili uweze kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Hatuhitaji jitihada zetu, na ndio maana Biblia inasema wala usizitegemee akili zako. Sio hatutatumia akili, tutatumia akili katika mambo yote. Hapa nimeendesha gari kutoka nyumbani kuja hapa, vitu vyote hivi vimewekwa kwa akili.
Amen.
Lakini Biblia inasema usizitumainie au usizitegemee. Isionekane kwamba akili zako ndizo ambazo tu zinaweza kufanikisha mambo fulani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Njia za Mungu ziko juu sana. Sasa Yesu anasema amani yangu nawaachieni. Alivyokuwa anaondoka akawaambia wanafunzi wake, amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapeni, na niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Tunapokuja kwa Mungu tunahitaji jambo lolote, tusije kana kwamba tunakuja kwa mwanadamu. Unapokuja kwa Mungu unakuja kwake yeye aliye na uwezo wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ndio maana Petro kuna wakati alipokuwa katika bahari, alipoanza kutaka kuzama, akapiga kelele, akasema Bwana uniokoe. Akamwambia vipi? Huna imani bado? Akamshika mkono akamuokoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ni nini kilimpelekea mpaka Petro kushuka kwenye maji? Alimuona Yesu anakuja juu ya maji anatembea, na alivyomwona anakuja juu ya maji anatembea, Biblia inasema Petro akamwambia, ikiwa ndio wewe Bwana, niambie na mimi nije Kwako nije juu ya maji, ndio nitajua kwamba ni wewe.
Amen.
Kinyume cha hapo mimi nitaona tu labda ni pepo fulani.
Niamini. Atakuwa ni msanii.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio Biblia inasema Yesu akamwambia njoo, na alivyomwambia njoo, Biblia inasema ya kwamba Petro akaanza kutembea juu ya maji, lakini alivyoutazama upepo akaogopa, akaanza kufanya nini?
Mm.
Akaanza kuzama.
Amen.
Yaani alitoa imani yake kwa Kristo, alitoa uwezo ule wa kimungu, kwamba ule uwezo ambao Yesu amesema njoo, ukamwezesha kuanza kutembea juu ya maji. Akaanza tena kuwaza kibinadamu kwamba ninatembea juu ya maji na mimi ni mvuvi, najua kwamba ukikanyaka kwenye maji lazima uzame.
Sawa. Amen.
Akaanza kuzama wakati huo huo.
Amen.
Hiyo ndio shida kwamba wanadamu huwa tunataka tuishi kwa imani, at the same time tunaishi kimwili.
Mm. Amen.
Unaona, tunataka tumuombe Mungu tupokee kwa imani, lakini wakati huo huo tunatumainia akili zetu, tunatumainia mwili wetu. Na ndio maana unaweza kuona watu, mtu anakuja kanisani anasema, mchungaji, naomba uniombee.
Amen.
Halafu anakuambia, unaanza kumwombea, hapa niwekee mkono kabisa, anakuchukua mkono, niwekee mkono kabisa.
Yeah. Kwa lazima.
Yani
Yeah. Mpaka aguswe.
mpaka aguswe, yani lazima ubinadamu uingie pale.
Amen.
Na mwingine anasema ngoja kwanza nikueleze ndio niombee.
Ndio niombee.
Kumbe haihitaji kumweleza kwanza mchungaji matatizo yako.
Amen.
Mungu anayajua. Wewe maadamu umeshaamini unasema kwamba naomba uniombee, inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na anasema sasa majibu ya Mungu ni tofauti sana, au Mungu anavyotoa tofauti sana na wanadamu wanavyotoa. Mwanadamu anaweza akakupa, alafu wakati mwingine akagairi akaanza kukusimanga.
Akaanza kuchamba kwamba nilimsaidia bwana.
Kwanza unaona hata hiyo suti nilimnunulia mimi.
Alafu anaivaa kila siku bwana.
Alafu yani suti nimnunulia mimi, hata angalia viatu hivyo nimnunulia, halafu anaanza kutuhubiri hapa na tukemea kemea hapa. Wakati hata vitu tunamvalisha sisi.
Ipo kweli. Hiyo ipo kweli, ipo kweli hiyo.
Hata kila siku zaka zetu ndo anakula.
Mm.
Unaona? Hivyo ndivyo wanadamu wanavyotoa. Mwanadamu anaweza akatoa kitu halafu at the same time akaanza tena kuregret na kuanza kukikumbuka.
Amen.
Tofauti na Mungu. Mungu anavyotoa ameshatoa. Na ndio maana shetani, pamoja na kwamba ni shetani sasa, shetani alikuwa ni malaika mkuu. Malaika mkuu upande wa sifa, alikuwa anaongoza malaika wote mbinguni kumsifu Bwana. Makerubi na maserafi wote anawaongoza kumsifu Bwana mpaka kiburi, Biblia inasema kilipomuijia, ndipo alipo ye akatamani yeye naye kuweza kuabudiwa kama Mungu anavyoabudiwa. Kwamba kwa nini Mungu aendelee kuabudiwa tu peke yake?
Amen.
Unaona, huyo ndio leo tunamuita shetani, lakini alikuwa malaika mkuu, lakini matokeo yake alifanyaje? Alianza kutaka kujilinganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati wote unapokuja kwa Mungu, usilinganishe utatuzi wa matatizo wa kimungu. How God can give you a solution, you cannot compare how man can give you a solution. Yaani ufumbuzi wa kimungu uko juu sana. Kwa ndio maana tunasema kinachotakiwa tu ni imani. Hupaswi wewe kutumia akili zako kwamba mimi sizai, mimi waliondoa walivyokuwa nataka kunipa amani wakati tumbo langu lilikuwa lina shida, wakaondoa kizazi. Sasa nitapataje tena mtoto? Wewe hayo usiangalie. Niwapavyo mimi si kama ulimwengu uwapavyo. Yohana sura ile ya 14. Yohana sura ya 14, labda nisome hapo kwa wale ambao wanaingia sasa kusikiliza neno. Yohana sura ya 14, Biblia inasema hayo ndio aliyowaambia wakati, hayo ndio niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, yani huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wewe ukienda hospitali unaumwa, labda bahati mbaya umepata ajali ya pikipiki na wanaona kabisa mfupa ule umesagika, hamna namna yote ya kuunga, ili wakupe amani, wanaamua wanaukata ule mguu.
Mm.
Kile kipande kibovu wanakitupa huko. Na hiyo ndio amani inayotolewa kibinadamu.
Amen.
Unaona? Unaenda unaumwa, unapata dawa, wakati mwingine ni chungu. Unaenda unaumwa, wakati mwingine unachomwa sindano kali. Zamani kulikuwa na sindano kali sana, ukichomwa PPF mpaka unanyosha na mguu kwanza unakaa chini. Ni kali, inauma.
Amen.
Lakini wanakuambia wewe jipe moyo kwa sababu sasa ndo tunafanya nini?
Ndio tunakuponya hivi.
Tunakupeleka kwenye kupata amani tena.
Amen.
Hiki ambacho umekuwa kikutesa kitaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa Biblia inasema ni wapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Ulimwengu unaweza ukatoa na ukakusimanga, lakini Mungu akitoa wala hakusimangi. Na ndio maana shetani nimejaribu kugusia pale, pamoja na kwamba leo ni shetani, Mungu alikuwa amempa vipawa na karama mbalimbali. Alipoasi, wala Mungu hakuhusika na karama zake, akamtupilia mbali huko na karama zake. Na ndio maana unaona shetani, unaona kidogo ana mazingaombwe, sio mazingaombwe yale, yani ule ni uwezo aliopewa.
Amen.
Unaona, unaweza ukashangaa tu jini limeingia ndani bila wewe kulikaribisha. Au mchawi unashangaa tu namna yeye anaimba imba hapo, anapiga namna hii mlango kwa makalio, unashangaa mlango umefunguka.
Ndani kwa ndani.
Unashangaa yuko hapa amesimama. Sasa unashangaa huyu mchawi tena anaingiaje hapa?
Kaingiaje?
Unaona, hizo ni karama zake shetani aliyotupwa nazo. Kwa ana uwezo mkubwa aliyotupwa nao na Mungu hakuogopa kumtupa nao. Lakini mwanadamu wakati mwingine anaweza mkikosana na anakuambia nipe vitu vyangu nilikupa Bwana.
Bana, jana kuna mchungaji pia nilikuwa nataka niambie hivi.
Nirudishie vitu vyangu.
Nasikia baba mchungaji pia kuna wadamu yani amenunua pikipiki, waumini wakaanza kumdiscuss bwana, hii ni sadaka yetu bwana, amenunua pikipiki, mtu wengine wakaanza kuondoka, ametajirika. Yani walikuwa wanamchangia sadaka, mchungaji akanunua pikipiki.
Kwa hiyo washirika walitaka mchungaji au anatembea na baiskeli au anakuja na nani na mkokoteni kanisani.
Ameona kama vile ameendelea, amenunua pikipiki na bajaji labda. Kwa waumini wakaanza kumjadili bwana, kumbe tunampa sadaka nyingi, amenunua boda boda. Wengine wakaanza kuingia hivi, wakaanza kutengana kanisani.
Unaona mando baba, wanadamu watoavyo si kama Mungu atoavyo. Mungu anapotoa anatoa kwa moyo na hata juta wala hata laumu. Unaona? Na ndio maana Biblia inasema watazameni ndege wa angani, hawana uchanja wala hawalimi wala hawavuni, lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao, wala hawamwabudu. Unaona? Lakini sisi angalau unapiga magoti unamlilia Mungu, wewe ni mkuu, wewe ni nani, wewe una uwezo. Ndege hata hawafanyi hivyo, majoka yanaabudu wapi? Lakini Mungu anayapa chakula. Sasa anasema, ndio Yesu anasema niwapavyo mimi si kama ulimwengu uwapavyo.
Amen.
Unaona, Mungu anavyotutoa, anavyotupa, anatupa kwa ukarimu na kwa upendo. Wala hawezi kudai, wala hawezi kusikitika, wala hawezi kujuta. Na wala yani Mungu akishatupa kitu kinakuwa cha hali ya juu. Na ndio maana wakati ule katika Biblia inasema katika harusi kule Kana ya Galilaya, walikuwa wao wametengeneza divai, wakanywa divai ile ikaisha. Sasa wakaanza kutoleana macho. Sasa tunaibika kwenye sherehe, tumejidai kualika watu, tujidai kwamba sisi ndio tuna uwezo sana, sasa divai hamna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Bikira Mariamu akawaambia, mnamuona yule pale? Yesu alikuwa amekaa pembeni, mnamuona yule pale? Basi neno lolote atakalowaambia fanyeni.
Amen.
Akamfuata akamwambia, Bwana, wameishiwa na divai. Akamwambia, mama, nina nini mimi nawe? Yaani mimi nilikuja hapa kusherekea ama nilikuja hapa kuwapa watu nani?
Toa msaada.
Kuwapa watu divai.
Amen.
Basi mama akaondoka, lakini akamwambia watumwa, yule pale yule mliona ninaongea naye, lolote atakalowaambia nyewe fanyeni. Na baada ya muda kweli Yesu akawaita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Biblia inasema kila aombaye hupokea.
Kupewa. Amen.
Unaona sasa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mariamu alikuwa amemuomba Yesu Kristo awafanyie hisani wapate divai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wapate hisani, wapate divai. Sasa akawaambia, nendeni mkateke maji, yajalizeni mabarasi hayo. Wakajaliza mabarasi maji yote.
Na walivyojaza maji tu namna hiyo, akamwambia basi tekeni mpelekeni mkuu wa meza. Na walivyompelekea, Biblia inasema ile divai ilikuwa ni nzuri mno. Yule mkuu wa meza, yule Master of Ceremony, akaonja namna hiyo, akasema jamani, jamani, mbona tunatendeana hivi? Mbona divai ile ambayo mlitupa mwanzo ilikuwa sio nzuri kama hii? Sasa mmeshatuacha, tumeshakunywa divai nyingi, hatuwezi kuendelea kunywa tena, ndio mnaleta nzuri, nyewe mna hila kabisa. Hakuelewa yule Master of Ceremony kwamba ile divai ilikuwa imetolewa na Bwana Yesu, ilikuwa ni divai ya kimbingu. Ile haikuchumwa eti zabibu zimechumwa halafu ikatengenezwa zabibu, hapana, juice, hapana. Ile ilikuwa ni divai ambayo ilikuwa imeshuka, yani ya kimungu. Mungu tu amesema teka maji, chukua maji, peleka. Ilikuwa ni nzuri mno. Niwapavyo mimi si kama ulimwengu uwapavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hata kuna mambo mengi watu mpaka wanagombana. Kwa mfano sasa hivi mimi sitaki kuchanjwa, mwingine lazima tu achanje. Watu wanagombana, unaona? Kwa sababu bwana mkituchanje sisi tutafanya fanyaje? Sasa kwa Mungu peke yake ndipo ambapo kuna amani. Mungu akiweka uponyaji, ameshaweka uponyaji.
Amen.
Hakuna cha kusema sisi nitafanyaje. Kuna huwa hata kuna side effects za madawa. Unaenda ili upate amani, unapewa dawa zilizochanganyikana labda na sulfa, na wewe mwili wako una react kwenye sulfa, unashangaa mwili wote umevimba. Lakini walikuwa wao wana nia nzuri ya kukutafutia amani, ya kukutafutia uponyaji, lakini ghafla mwili mzima umevimba.
Amen.
Sasa kila mahali panauma. Sasa Yesu akasema, niwapavyo mimi au nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. You cannot compare with a man. Msijaribu kabisa kunilinganisha na wanadamu. You can't compare. Huwezi ukamlinganisha Mungu na wanadamu. Unapokuja kwa Mungu unahitaji majibu ya kimungu. Basi ujue unahitaji majibu ya hali ya juu sana.
Amen.
Matokeo ya viwango vya juu ni tofauti na matokeo ambayo wanadamu wanaweza kuyafanya halafu yakaweza kupatikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Popote pale unapotusikiliza, basi unaweza ukanitumia message kama unabarikiwa na neno hili na au una swali au unataka kesho kufika kanisani, popote pale ulipo nitumie message. Simu usipige. Shida mtu akiambiwa tuma message anaanza kupiga.
Anaanza kupiga.
0767 38 25 85, 0767 38 25 85. Narudia tena hata wote mnaotusikiliza Mbeya, 0767 38 25 85.
Amen.
Na tuma message yako. Unahitaji kuombewa, unahitaji ushauri, unahitaji kuulizia kanisa liko wapi. Hapa Mwanza tuko hapa Kiseke.
Amen.
Panda gari popote pale unapotokea, shukia Sabasaba, alafu ulizia kanisa la Living Water. Kuna bodaboda pale, basi watakuleta. Lakini kuna magari saizi yanatoka wapi? Yanaenda moja kwa moja mpaka Kiseke.
Ya Buswelo hivi.
Busweri yanaandikwaje?
Yameandikwa Nyamadoke yale.
Nyamadoke. Ukiona gari imeandikwa Nyamadoke, basi ujue linapita Kiseke, wewe shukia Kiseke A, halafu uliza kanisa la Living Water liko wapi, basi utaletwa mara moja. Kwa wale wenyeji wa Mbeya tunakukaribisha, tuko na ibada zetu pale maeneo ya Itezi Stamico karibu na Transformer. Kuna jengo pale utakuta watu wanamwabudu Mungu. Tunakukaribisha sana wewe ambaye uko Mwanza na viunga vyake, popote pale ulipo, wewe njoo na Mungu atakuhudumia kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 25, narudia tena. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Huyo ni Yesu anasema. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka, yaani atamleta kwa jina langu, analetwa kwa jina la Yesu Roho Mtakatifu, atawafundisha yote. Na ndio maana mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo umeokoka, unatakiwa umwombe Mungu ili uweze kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Huyu ni msaidizi. Biblia inasema kazi ya Roho Mtakatifu, atatukumbusha yote, atatufundisha yote, hata yale magumu ambayo sisi hatuyaelewi, yeye atatufundisha na kutukumbusha yale ambayo tumefundishwa na tunajaribu kusahau. Anasema huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amani na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu uwapavyo. Amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa. Kuna watu wengine wanasema Roho Mtakatifu ilikuwa mambo ya zamani bwana. Ilikuwa ni agano la kale, lakini sasa hivi hakuna cha mambo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa hakuna cha mambo ya Roho Mtakatifu. Lakini Biblia inasema Yesu alisema niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Na ndio maana kuna makanisa mengine hawaamini juu ya nguvu za Roho Mtakatifu, na wanasema hayo ni mapepo. Yaani unawezaje kuanza kuongea lugha ambayo yani hujajifunza? Lazima ujifunze kwanza. Hawa wanatumia akili. Unaweza kuona sasa Mungu anavyotoa sivyo kama ulimwengu unavyotoa. Kumbuka Roho Mtakatifu, angalia, ni wa thamani sana kwetu. Anasema atakapokuja kwetu, ambaye ataletwa na Baba, atapelekwa kwetu na Baba, atatukumbusha yote, atatufundisha yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio akasema amani yangu na waacheni, amani yangu nawapa, na niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu Yesu Kristo anaitwa mshauri wa ajabu, lakini angalia wanadamu. Unaweza ukawa na tatizo lako, unaenda unawaambia Bwana, unamsimulia mtu, angalia kwenye ndoa yangu niko hivi na vile, angalia nina shida hii na ile, mimi kwenye mwili wangu, hata mambo mengine ni aibu. Sasa angalia mwanadamu anakushauri shauri pale, lakini unafiki. Baada ya hapo anaanza kuambia wengine tena.
Anakutangaza.
Anaanza kwa unamwona yule, yule hamna lolote.
Ana kila kitu.
Yule kumbe yani tunahesabu siku. Yaani ameshaoza tumboni pota, ameoza, amenieleza.
Eh?
Amenionyesha hata vipimo. Wanadamu ndivyo wanatoa hivyo.
Amen.
Lakini Biblia inasema Mungu anavyotoa ni tofauti sana na wanadamu. Ukishaenda kwa Mungu, ukishaenda ukapiga magoti, unamwambia Baba, ninaomba unisaidie, nina tatizo 1 2 3 4. Mungu haendi kusema kwa mtu yeyote.
Amen.
Kimya kabisa, yani yeye anakutatulia, anakupa amani, anakuponya na inaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu popote pale unaponifuatilia, Yesu anasema niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Yesu anasema mmepewa bure, toeni bure. Lakini leo wako watu wanadamu, hao ni wanadamu, wanakwambia Bwana, ukija hapo unataka kuombewa, uje kwanza na shilingi 50,000, tunakuuzia mafuta.
Njoo chochote. Amen.
Niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Wewe Yesu alimuuzia mafuta nani? Alimuuzia chumvi nani? Nani alimuuzia kitambaa nani?
Amen. Au kokoto.
Au kokoto. Ndio maana Biblia inasema sasa niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Kisha ona mtu anaanza kuuza nguvu za Mungu.
Amen.
Unajua huyu sio Mungu, ni ulimwengu.
Eti ni ufunuo.
Ni ulimwengu unatoa. Yaani ulimwengu unakupa afya lakini kwa kuinunua.
Amen.
Kataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kimbia haraka sana mahali kama hapo utoke, usije ukaangamia. Wacha ukueleze, oh, si ufunuo, ufunuo. Ufunuo wa kuuza nguvu za Mungu haupo. Na ndio maana yule ndugu yule mchawi alipotaka eti ufunuo ili aweze kununua nguvu za Mungu, ili naye kwamba atakapokuwa akiwapa wengine, akiwawekea mikono wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasemaje? Biblia inasema Petro alimkemea akamwambia, upotelee mbali wewe pamoja na fedha zako. Unajaribu kuwaza kwamba ufalme wa Mungu unapatikana kwa fedha. Ufalme wa Mungu haupatikani kwa fedha. Ulimwengu ndivyo unavyotoa. Sasa anasema nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo, niwapavyo mimi si kama ulimwengu uwapavyo. Mpendwa msikilizaji wangu, tunakukaribisha kesho pale Kiseke. Na unavyokuja ukitembea ndani ya mawazo yako jituni, kama kwamba unakwenda kwa Mungu, hauendi kwa mwanadamu, unakwenda kwa Mungu ambaye anaweza kufanya mambo yote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanadamu wanaweza kuambia kwamba kwa kweli tatizo hili sasa, wewe hii uko kwenye terminal cancer hii, yani hii haiwezekani, yani hata tukikuchoma tutakuwa tunakuumiza tu. Kwa kweli tunaomba tu mrudishe huyu mtu nyumbani ili akajisikilizie.
Yani maana yake akafe salama. Lakini hapa hata tukiendelea kupoteza dawa, bora tusubiri wengine ambao kidogo hali zao ni nzuri nzuri kidogo.
Amen.
Lakini hii hali kibinadamu haiwezekani. Hayo yote yaliyoshindikana, mbebe kesho kwenye godoro, mlete nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kutoa yale wanadamu waliowashinda, yeye ana uwezo wa kutoa. Yasiyowezekana kwa wanadamu, Biblia inasema kwa Mungu yote yanawezekana. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: basi atukuzwe yeye awezee kufanya mambo ya ajabu mno, ya ajabu mno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. There is a working power in us. Iko nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida ambayo inafanya kazi ndani yetu. Ningesema mimi ndani yangu au ndani yako kuna nguvu ya Mungu inayofanya kazi. Sasa anasema hivi, basi atukuzwe yeye awezee kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Yuko mmoja awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wengi wamekuwa wakiletwa, mwingine analetwa, huyu mtoto wangu amechanganyikiwa, mwingine analetwa, sio amefanya nini. Wewe walete, wengine wamenipigia pigia simu, lete amechanganyikiwa.